Shalom mpendwa mtu wa Mungu, amani iwe nawe. Hakika Mungu ni mwema wakati wote. Karibu ujifunze na uongezeke katika maarifa, na hii ni hadithi ya upendo wa ajabu. Kumbuka, kama sina upendo, mimi si kitu kabisa. If I don't have love, I am nothing at all. Neno la msingi ni kutoka Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16. Anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie hasipotee, bali awe na uzima wa milele. Mtu wa Mungu, amri kuu ni upendo. Ndio maana ukisoma Mathayo Mtakatifu sura ya 22 mstari wa 36 hadi 39 anasema, Mwalimu, katika amri ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Mtu wa Mungu, upendo ni hisia za dhati za kuwajibika kwa ajili ya mtu, kitu au jambo fulani bila kujali au kuangalia faida. Unajitolea, unajisacrifice bila kutaka faida. Zipo aina nne kuu za upendo. Aina ya kwanza ni upendo wa agape. Huu ni upendo wa Mungu kwa watu wote bila kujali una dhambi au hauna dhambi, Mungu anakupenda. Aina ya pili ni upendo wa fileo. Huu ni upendo wa kirafiki. Aidha wewe pamoja na rafiki uliokutana naye kipindi unasoma shuleni, chuoni, au ulikutana naye ofisini, katika kazi au katika biashara fulani. Huu ni upendo wa kirafiki. Aina ya tatu ni upendo storge. Huu ni upendo wa kifamilia au upendo wa kindugu, kutokana na kuzaliwa na mtu au kutokana na kuwa na uhusiano wa damu na mtu. Na aina ya nne ya upendo ni upendo wa eros. Huu ni upendo wa kimahusiano zaidi, upendo kati ya mume na mke, au tunaweza kusema romantic love, romantic relationship. Mtu wa Mungu, zipo tabia 15 za upendo, 15 habits of love. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4 hadi wa 8 zimeainishwa pale. Kwanza, upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, upendo haujivuni, upendo haukosi kuwa na adabu, upendo hautafuti mambo yake, upendo hauoni uchungu, upendo hauhesabu mabaya, upendo haufurahii udhalimu, upendo hufurahi pamoja na kweli, upendo huamini yote, upendo hutumaini yote, upendo hustahimili yote, upendo haupungui neno wakati wowote. Hizi ndizo tabia za upendo. Na unaweza kusema tabia ni kitu gani? Tabia ni desturi ama hulka ya mtu, yaani kuwa na mazoea ya kitu fulani. Kwa hiyo haya ndiyo mazoea ya upendo. Mtu mwenye upendo ana hayo mazoea. Mungu akutie nguvu, mtu wa Mungu, uwe na upendo, maana upendo ni kifungo cha ukamilifu. Tena upendano wa ndugu na udumu. Ukimpenda ndugu yako, ukimpenda rafiki yako, ukimpenda adui yako, utaishi katika hii dunia kwa amani kabisa. Kumbuka, kama sina upendo mimi si kitu kabisa. Mungu akubariki sana sana.